Leo bwana, mzigo wetu unaanzia hapa katikona bwana, kwenye jumba moja hivi la kitajiri, na kuna familia hapa ilikuwa inapata zao msosi hapa. Wakati moja kwa moja kuna huyu bidada kama ameweza kutimba hapa ese. Huyu bidada anaenda kwa jina la Femi bwana, na uweze amini kwamba huyu bidada alikuwa anataka chakula kutoka kwa nani? Kutoka kwa huyu mwanamama bwana ese. Lakini uweze amini kwamba huyu mwanamama alikuwa amemjibu vibaya bwana, akawa anadai kuwa kama anahitaji chakula basi moja kwa moja aenda akawafufua wazazi wake huko makaburini, waje mfanyeje, waje ampatie chakula bwana. Lakini bidada moja kwa moja akawa anamwambia mama, mimi nina njaa hapa nipo, naomba mpate kufanyaje, naomba mpate kunipatia chakula. Sasa uweze amini kwamba mwanamama kama ameamka pale na kama amechukua maji na kuweza kumwagia bidada huyu. Maskini wa Mungu, huwezi amini kwamba mwanamama kana mpromoshia matusi pale na kana mwambia kuwa aweze kuondoka atamtembezea kichapo bwana. Dingi kama amesimama akamwambia bwana, sio vizuri unavyofanya hivyo mke wangu bwana. Mtoto anahitaji chakula. Sasa huwezi amini kwamba bidada kama ametimuliwa pale na kama mfanyeje na kama ameondoka zake bwana. Mzee alikuwa anamkaripia mwanamama hapa kwa kile kitendo chenye alikuwa amekifanya bwana. Lakini mwanamama huwezi amini ni gaidi kinoma noma, kana anamwambia kwa unataka nini? Unataka nini wewe? Unaingilia na kuhusu haya. Basi moja kwa moja huwezi amini kwamba mwanamama kama amemuita nani? Amemuita Femi. Hajafanya haja afute hapa bwana. Basi moja kwa moja kwa bidada akawa anafuta zake pale na alikuwa analia kinoma noma. Lakini mzee akamwambia hebu acha, hebu acha kufuta hapo, nenda zako ukapumzike. Mwanamama akasema unasemaje wewe? Ondoka uone vile nitakuchezea kichapo. Hebu endelea kufuta hapo. Sasa sio vizuri unavyofanya mke wangu bwana. Kwa nini unafanya hivyo? Hebu mwache mtoto aende akabadilishe hizo nguo. Akasema akabadilishe nguo. Mimi naye nani mwenye nyumba hapa? Mimi ndio mmiliki wa hii nyumba, sio wewe bwana. Kwa mimi chochote cha nikiongea inabidi aweze kufanyaje? Aweze kukitimiza bwana. Aise Dingi kama ameondoka zake bwana, maana Dingi yeye hana sauti kwa nani? Kwa mke wake bwana. Sasa huwezi amini kwa bidada alikuwa analia tu. Akamwambia mpuzi kudadeki zako wewe. Hebu futa hapo haraka haraka kudadeki wewe. Tena ukiendelea vya kunizoea zoea ndakuja nikuteshee kichapo wewe. Mpuzi wewe, ndakutembezea kichapo kudadeki zako wewe. Aise unaambia mwanamume ni kaki hadi sio poa bwana. Kama ondoka zake pale na kama amemwacha nani? Kama amemwacha bidada Femi pale. Sasa huwezi amini kwamba wadada wawili wakawa wanafanyaje? Wanamtia pale moyo nani? Wanamtia moyo bidada Femi bwana. Basi hawa wadada kuna huyu anaitwa Grace na mwingine anaitwa Agata bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba akawa anafanyaje? Na akawa amemchukua pale aende akafanya akabadilishe nguo. Na huyu bidada Agata akawa anaendelea kufanyaje? Kufanya fanya usafi pale bwana. Basi moja kwa moja tunamuona bidada nani? Bidada hapa Agnes akawa ametulia zake bwana. Sina kile kitendo kilikuwa kimemkera kinoma noma cha bidada kuweza kumwagiwa maji. Basi wakati huo moja kwa moja kama ametimba nani? Ametimba Agata. Agata kama sasa jamani, maisha gani haya? Maisha tutaishi hivi hadi lini? Mbona maisha yamekuwa magumu sana? Basi moja kwa moja Agnes akamwambia hapana bwana, kinachotakiwa hapa tuweze kufanya, tuweze kuondoka hapa, tuweze kutoroka. Yaani mimi lazima nifanye kila namna niweze kuondoka kwenye hii nyumba. Mateso gani haya? Mbona tunanyanyasika sana? Lakini Agata akamwambia hapana bwana. Tutaondoka tutapata wapi pesa? Kumbuka tunafanya kazi humu ndani lakini hata pesa hatujaipatiwa hata siku moja bwana. Mungu mama amekuwa akitunyanyasa sana. Hata pesa zetu za mshahara hatupi. Eti kisa tu sisi hatuna kwa kwenda ndio maana anatunyanyasa hivi. Lakini bidada akamwambia hapana bwana, mimi lazima niondoke kwenye hii nyumba. Yaani lazima nifanye kila namna kwenye hii nyumba niweze kufanya niweze kuondoka bwana. Hata kwa kuiba pesa lazima niibe pesa niweze kuondoka. Lakini bidada pia hakuwa tayari kuweza kufanya hivyo. Alikuwa anajua kabisa akifanya hivyo lazima wataweza kukamatwa na mwisho wa siku wataweza kupatiwa adhabu bwana. Tunakuja upande wa pili tunamuona mzee anamwashia moto mwanamama hadi sio poa bwana. Maana mwanamama alifanya kumzalisha mzee pale hadi sio poa bwana. Kwa mzee kile kitendo hakupenda hata kidogo. Kwa kana anamwashia moto mwanamama na kana mwambia kwa inabidi awe na adabu bwana. Sio vizuri kuanza kumtamkia maneno kama yale mbele ya watoto bwana. Mwanamama akamwambia kwa hiyo unasemeje? Unatakeje wewe sasa? Unatakeje? Wewe unachotaka ni nini? Mimi ndio mwenye maamuzi hapa ndani. Wewe nini unachochangia hapa ndani? Mimi si kila kitu natoa humu ndani. Kukulisha wewe na kulisha na walisha na wenyewe pia. Kwa hiyo mimi ndio mwenye maamuzi pekee humu ndani. Chochote ninachokitaka ufanye utafanya, chochote unachotaka wale wafanye watafanya. Lakini mzee akasema kumbuka hizo mali sio za kwako, ni za mtoto yule unayemtesa. Lakini siku zote umekuwa unamnyanyasa yule mtoto, unamtesa. Kumbuka hii nyumba na hizi mali zote hizi ni za wazazi wa yule mtoto. Lakini kwa nini unakuwa na tabia kama hiyo? Yule mtoto inabidi aende shule, hujampeleka shule, bado unaendelea kumfanyisha fanyisha kazi. Unaona itoshi, bado unaendelea kumtesa. Sio vizuri unavyofanya mke wangu. Kumbuka hii dhambi yenye unaifanya itakuja kurudie siku moja. Lakini huwezi amini kwamba mwanamume ndio kwanza hata amsikilizi mume wake nini anachokiongea bwana. Lakini mzee alimwambia kuwa kumbuka hicho unachokifanya kuwa ipo siku kitakurudia. Haya mambo unayofanya yana mwisho mke wangu. Kumbuka wazazi wa Femi wanaona hicho unachokifanya wewe. Akasema wewe wanaona wapi watu waishapoteza maisha? Mtu aliyekufa hana chake. Hana chake lakini wamemwacha mtoto yule. Ndio maana alikuachia wewe hapa ili uweze kumlea yule mtoto na uweze kumsomesha. Lakini wewe cha ajabu unaanza kumtumia yule mtoto unamfanyisha kazi, hata shuleni hujampeleka, bado unamtesa, unamnyima chakula. Sio vizuri unavyofanya hivyo. Aisee unaambia mzee siku ya leo alipauka hadi sio poa bwana. Lakini huwezi amini kwamba mwanamama yeye haelewi kitu chochote bwana. Mzee akaamua aondoke zake. Akamwambia hebu ondoka zako huko. Mtu aliyekufa hana chake. Kwanza hizi mali ni za kakaangu mimi. Kwa mzee akawa ameondoka zake bwana. Na mwanamama alikuwa anadai kwa hizi mali ni za nani? Ni za kakake bwana. Na huwezi amini kwamba kakake na huyu mwanamama amepoteza maisha ambaye ndio babake na nani? Na babake na Femi. Lakini huwezi amini kwamba huyu mwanamama anamtesa Femi hadi sio poa bwana. Na alimwahidi kakake kuwa yeye atamlea nani? Atamlea Femi na Femi ataishi maisha mazuri. Lakini ndio hivyo, huwezi amini kwamba Femi yeye anaishia tu kuteseka kwenye hii nyumba bwana. Basi bwana, baada ya muda tunamuona nani? Tunamuona bidada Agnes hapa. Sasa huwezi amini kwamba Agnes kuna kitu alikifanya siku ya leo hii bwana. Alienda chumbani kwa bosi wake na moja kwa moja ni kwamba aliweza kuiba nini? Aliweza kuiba kiasi cha fedha bwana. Moja kwa moja kama amerudisha vitu pale kama vilivyo na kama mfanye na kama ameweza kutoka bwana. Kwa siri kama ameweza kufanya hichi kitendo bila mtu yoyote kuweza kujua bwana. Na huwezi amini baada ya muda ni kwamba bosi aliweza kutambua.
Na aliwapa adhabu akamwambia, kudadeki zenu nyie, aliyeweza kubeba kiasi changu cha fedha ni nani? Lakini Femi akamwambia, mama, mimi sijachukua kiasi chako cha fedha. Mimi sina pesa yoyote hapa nilipo. Hata ukienda kusearch chumbani kwangu pesa hamna. Agata naye akasema, mama, pia mimi mwenyewe sijachukua pesa yoyote. Kama unataka kwenda kusearch chumbani kwangu nenda kasearch, utaona hamna pesa yoyote. Labda muulize Agnes yes. Basi moja kwa moja ni kwa mwana mama ilibidi amuulize nani? Amuulize Agnes. Lakini naye Agnes alikataa kwa yeye hajafanya hajaweza kuchukua hicho kiasi cha fedha. Lakini kiukweli ni kwamba Agnes ndiye aliyefanya, ndiye aliweza kufanya mchezo huo wote, amechukua kiasi cha fedha. Mwanamama akasema, ah, mnakataa. Basi hamna shida bwana. Kwa hichi kitendo mlichokifanya kudadeki zenu, hakuna kula siku tatu. Nyie si mnajitia wajanja, mtakula hizo pesa mlizoweza kuchukua kudadeki zenu nyie. Na nilikuta ile mtu nienda kule jikoni kuchukua msosi, litaona cha moto. Lakini Femi akasema, mama, kwani lakini unatufanyia hivyo? Sisi tumekwambia tujachukua pesa bwana, inabidi uende ukaangalie vizuri. Hizo siku tatu ni nyingi mama, sisi tutaishije sasa bila kula chakula? Kwa sababu mpuzi ni kudadeki zako wewe. Msishushe hiyo mikono, iteni mvua hapa paka mvua inyeshe. Aisee, huyu mwanamama ni kaksi kinoma noma, na hapa adhabu eti waite mvua. Afu kipindi chenye cha kiangazi hichi, hii mvua itatokea wapi? Na akamwambia ili msalimike hapa, mvua inabidi inyeshe. Kama mvua inyeshi mtabaki hivyo hivyo mpaka siku tatu ziweze kuisha. Aisee, huwezi amini kwamba mwanamama ni kaksi kinoma noma. Akamwambia nimeshaongea nimemaliza bwana, mimi naondoka zangu. Nione mtu ameshusha mkono hapo kudadeki zake, ndamuongezea. Baada ya kufanya hii adhabu siku tatu, atafanya adhabu hii siku saba. Nimkute mtu ameshusha hapa mkono. Akasema jamani, mama tutafanya hivi hadi siku tatu kweli mama, hii ni adhabu kubwa sana. Akasema adhabu kubwa. Baada hapo moja kwa moja nilikuwa mwanamama kama mfanya kama ameweza kuondoka zake bwana. Sasa ni kwamba kama ameacha pale. Lakini Agnes akasema hapana bwana, manyanyaso mambo gani? Akasema Agnes, lakini usimame utatuponza. Akasema hapana bwana, ni manyanyaso. Eti tuweze kukaa hivi siku tatu, afu eti tuite mvua kipindi chenye kiangazi hichi. Mvua itatokea wapi? Asi manyanyaso haya. Ni kwamba Agnes aligoma kabisa kuweza kuita mvua bwana. Sasa noma sana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mwanamama kama ametulia zake hapa, akaa anajiseti seti bwana. Maana siku ya leo ni kwamba mwanamama alikuwa na nini? Alikuwa na safari, alikuwa anaenda zake wapi? Anaenda zake Marekani bwana. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja bidada Femi bwana. Akawa amemsalimia pale mwanamama bwana. Mwanamama akasema nini kilichokuleta hapa? Asa mama, nilikuwa naomba uweze kufanya uweze kunisaidia kiasi cha fedha. Maana mimi hapa nipo siko vizuri. Kwa hiyo naomba mama upate kunisaidia kiasi cha fedha ili niweze kufanyaje? Niweze kanunue pedi. Akasema pedi? Wewe mpuzi ni matambala uyaoni huko? Akasema hapana mama bwana, naomba upate kunisaidia mama. Nipo kwenye siku zangu please, nakuomba upate kunisaidia niende kanunue pedi mama. Aisee, huwezi amini kwamba mwanamama kwanza alicheka. Akasema ni mpuzi kabisa wewe. Yaani mimi nikupe pesa zangu uende kanunue pedi? Na unafikiri mimi nitakupa kweli pesa? Mimi siwezi nikakupa pesa kudadeki zako. Baki hivyo hivyo mpuzi ni wewe. Na nikwambieje maswala kwanza kuniombaomba mimi pesa? Mimi mama yako mimi nishakwambia kuwa kama ukitaka pesa nenda kawafufue wazazi wako huko waweze kufanya waweze kukupatia hizo pesa. Aisee, huwezi amini kwamba mwanamama ni kaki sadi sio poa bwana. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja mzee hapa. Akasema mama please nakuomba mama mpate kunisaidia. Nina hali mbaya mama. Naomba mpate kunisaidia mama kiasi cha fedha niweze kujistiri. Aisee, ni kwamba mwanamama aliamka pale alimpa kibao. Mzee akashangaa. Nini hichi kinachoendelea? Aisee, ni kwa bidada akasema mama, kwa nini unanifanyia hivi mama? Kosa langu mimi ni kukuomba kiasi cha fedha kidogo tu hicho unashindwa kunipatia. Hivi kwa nini mama unatunyanyasa hivi, sisi tumekukosea nini? Akamwambia wewe mpuzi kudadeki zako. Unanijibu mimi hivyo? Unanijibu mimi hivyo nikuchezeshe kichapo? Unanichukulia mimi poa poa si ndio? Kumbuka hii ni nyumba yangu na mimi ndio naye kulea wewe hapa. Nakupa chakula afu leo unaanza kunijibujibu hivyo ovyo ovyo. Bidada Femi akamwambia mama, lakini nilikuwa nakuomba upate kunisaidia mama. Mimi hapa nipo sina mtu mwingine wa kwenda kumuomba msaada zaidi yako wewe mama, please nakuomba upate kunisaidia. Mzee akauliza kwani kuna shida gani? Nini kinachoendelea? Akasema wewe hayakuhusu. Mzee akasema hayanihusu kivipi bwana? Nini kinachoendelea? Kuna shida gani? Kwani Femi anataka nini? Mpe hicho chenye anakitaka bwana. Kumbuka leo hii tunaondoka, lakini mwanamama akasema hebu tuende zetu bwana, wewe achana na huyo mpuzi. Asiwezi amini kwa mwanamama akawa anaondoka zake, lakini mzee ilibidi ageuka amwangalie Femi, akawa haelewi Femi anahitaji nini. Lakini ndio hivyo ni kwamba Femi alishindwa kumwambia mzee kwa sababu gani? Ni mambo ya wanawake hayo, wala hakutaka kuweza kumshirikisha nani? Kumshirikisha mzee bwana. Siwezi amini kwamba bidada alikuwa analia. Alikuwa analia kinoma noma, maana anapitia mateso. Leo hii ananyimwa hadi hela ya pedi kweli. Aisee, ni kwa bidada alikuwa anaumia hadi sio poa bwana. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba mzee ilibidi afanye aweze kuondoka na mke wake bwana. Kama nilivyokuambia kuwa hao ni wafanyabiashara wakubwa bwana. Kwa moja kwa moja wanaondoka wanaenda wapi? Wanaenda zao Marekani kwa ajili ya kufanya biashara. Na hapa Agnes pamoja na Agata wakawa wanawasindikiza mdogo mdogo bwana. Huku upande wa pili tunamuona bidada Ase analia. Analia kinoma noma, maana anapitia mateso hadi sio poa bwana. Na mtu anayemtesa uweze amini ni shangazi yake bwana. Anakumbuka kila siku yeye amekuwa ni mtu wa kunyanyaswa, anapewa manguo aweze kufua wakati mashine zipo za kufulia. Na bidada alikuwa anakubali tu, atafanyaje sasa, ndio shangazi yake. Na anakumbuka siku zile alivyoenda kuomba chakula kwa shangazi yake, na mwisho wa siku akawa amemwagiwa maji na kama ameambiwa kuwa kama anataka chakula aende fanyeje, aende kule makaburini akafua wazazi wake waje wafanyeje, waje wampatie chakula bwana. Sasa yote alikuwa anakumbuka bidada na alikuwa anaumia kinoma noma. Kwa nini yeye anateseka hivi? Eti kisa yeye ni yatima, kisa yeye wazazi wake wamepoteza maisha ndio anateswa hivi na shangazi yake kweli? Sasa hichi kitendo kilikuwa kinamuuma bidada hadi sio poa bwana, kana ishia tu kulia, hana namna atafanya nini. Uweze amini kwamba Agnes pamoja na Agata ilibidi waje kumfariji bidada, maana bidada anapitia wakati mgumu hadi sio poa bwana. Basi bidada Agata pamoja na bidada Agnes wakawa wanamsihi bidada aweze kufanyaje, aweze kuvumilia tu, ipo siku haya mambo yataisha bwana. Hata kama anapitia changamoto kama hizi, ipo siku zitaisha.
Zitaisha bwana. Bidada akasema zitaisha lini? Akasema ndio tunajua haziwezi zikaisha, lakini inabidi uvumilie bwana, maana huyu mama amekuwa ni kaksi kinoma noma. Yaani amekuwa ni mnyanyasaji hadi sio poa bwana. Sio vizuri anavyotufanyia. Mtu gani amekuwa akitunyanyasa kila siku, kila siku anatunyanyasa. Bora hata ameondoka zake ameenda Marekani huko. Akasema hata hivyo bwana, mimi nimefurahi sana alivyoweza kuondoka. Kwa sababu gani? Tutakuwa tuna relax, tutaenjoy, tutakula vyakula tunavyovitaka sisi. At least hata kidogo tutaweza kuenjoy bwana. Maana angekuwepo hapa angekuwa anatunyimanyima chakula, anatunyanyasa nyanyasa. Kwa saizi ni mwendo wa kuenjoy tu kula bata bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba wakawa wanashauriana hapa kuwa saizi ni wakati wa wao kuweza kufanya kuweza kuenjoy na kula bata bwana. Sasa basi moja kwa moja ilibidi bidada aweze kutoka zake hapa bwana. Sasa na uweze amini kwamba siku iliyofuata ni kwamba akawa anafanyaje? Wakawa na enjoy hapa na kula bata, yani wanakunywa vinywaji wanavyotaka wenyewe, wanakula nyama za kutosha. Maisha safi, ni kwamba alikuwa na enjoy hadi sio poa bwana. Bidada hapa Femi akawa amefika hapa, akawa anashangaa watu wamejiachia hapa na enjoy hadi sio poa bwana. Sasa wakawa analishana sasa, jamani, nini mnachokifanya nyinyi mkikutwa hapa sasa? Sasa tuikutwa na nani bwana? Mtu mwenyewe ameshaondoka ameenda Marekani huko. Huu ndio wakati wetu sasa kuenjoy, inabidi tuenjoy, tule bata, tufurahie maisha. Wewe unafikiri akiwepo huyu mama tutaenjoy sisi kama tunavyoenjoy sasa? Hebu njoo ukae hapa tuendelee kuenjoy sisi. Basi moja kwa moja bidada Femi ilibidi naye aweze kufanya aweze kuunga tela hapa ili wote waweze kufanya waweze kuenjoy. Maana ndio hivyo. Ni kwamba hii nafasi walioipata leo hii haitajirudia tena bwana. Maana ndio hivyo, ni kwamba mwanamama ameondoka zake huko, amewaachia hapa uhuru, kwa ni mwendo wa kuenjoy. Na hapa bidada Femi akasema sasa cha kufanya hapa inabidi siku ya leo tuweze kwenda wapi? Tuweze kutoka zetu tuweze kwenda club. Maana hatujawahi kwenda hata club. Akasema kweli bwana, inabidi tuchukue gari tuweze kwenda club. Akasema usijali bwana, gari mimi najua kuendesha. Kwa nitaendesha gari na tuenda zetu club huko, twende tukaruke makwanja kwanza, tukafurahie maisha. Walikuwa na enjoy maisha hadi sio poa bwana. Sasa na uweze amini kwamba moja kwa moja alikuja kujiandaa hapa ili aweze kufanya aweze kwenda club bwana. Sasa moja kwa moja alikuja kwenye chumba cha mwanamama hapa, akawa anachagua chagua nguo zitawatosha pale. Wanachukua vitu fulani hivi vya mwanamama, vitu vya samani, yani cheni zake nini, viereni hereni, vibangili wanachukua vya mwanamama hapa ili waweze kufanya waweze kutoka navyo kwenda zao wapi? Kwenda zao huo club bwana. Sasa ni kwamba kila mtu akana angalia hapa nguo yake akuvaa. Sasa mimi sijui nivae hii nyeusi, si mimi nivae hii ya njano hii, jamani, ya njano itanitoa hii. Na uweze amini baada ya muda bwana, sasa uweze amini kwamba walitoka zao walienda club, na huo ndio ulikuwa wakati wa kurudi bwana. Sasa uweze amini kwamba walikuwa wamelewa chakali, yani kwamba kwenye gari wamefungulia mziki kama wote, ni kurelax tu kuenjoy yani. Sasa wanaluka kwanja hadi sio poa bwana. Sasa uweze amini kwamba dereva hapa akawa anaendesha gari huku anaendelea kuruka kwanja, akawa zingatia hata kuangalia mbele bwana, yani kuruka kwanja tu kufurahia maisha sasa. Na uweze amini ilisikika tu pa Hey, aise ni kwamba ilitokea ajali hadi sio poa bwana, ni kwamba walimbusu mtu kwa nyuma huko. Noma sana. Na uweze amini kwamba wale wenye wamegongewa gari lao ilibidi wafanyeje? Waweze kushuka bwana, waweze kuangalia ni wakina nani waliweza kufanya, waliweza kugonga gari lao bwana. Ilibidi waweze kuwagongea pale. Aise uweze amini kwamba bidada Femi hapa alikuwa amelewa chakali, akaanza kuwaporomeshea matusi. Nyie wapuzi nini? Kagari kenyewe yako kwa bei ndogo afu mnakachacha barabarani hapo eh? Hebu toeni hilo gari tupite watoto wa matajiri hapa bwana. Toeni hilo gari haraka haraka, nyie wapuzi nini? Aise ni kwamba miamba kana anashangaa jamani. Hivi nyie mbona mnakuwa hamna adabu hivi? Mmetugonga bado mnaendelea kuongea maneno ya kashifa. Kwa mtatufanya nini nyie? Mtatufanya nini watu wenyewe mnaonekana nyie maskini maskini tu nyie. Aisee uweze amini kwa bidhaa kana lopoka pale asijui anaongea na watu wa namna gani bwana. Hebu toeni kigari chenu hapo tuweze kupita. Puzi nini nyie? Hebu toeni kigari chenu hicho. Aisee ni kwamba mwamba hapa kama amevaa kofia. Uweze amini kwamba miamba ni maafande bwana. Sasa sisi hapa ni maafande. Asa nini nyie ni maafande? Maafande hapo kama nyie hivyo. Asa hebu toka hapa wewe kaongo wewe. Kafande uwe wewe. Mpuzi nini wewe? Cheki ulivyo hivyo unaonekana kabisa kalungu yeye. Afu unasema wewe afande. Hebu toeni ngalangala yenu hapo barabarani. Sasa uweze amini kwamba miamba wakatoa vitambulisho pale akawaonesha, akamwambia mko chini ya ulinzi bwana. Hebu shukeni ndani ya gari na moja kwa moja twendeni kituoni. Aisee uweze amini kwamba waliyatimba hapa bwana. Sasa kumbe hawa miamba ni maafande na kana wajibu. Afu hapo walipo ni kwamba hawana leseni wala cha nini. Afu walikuwa wanaendesha gari huku amelewa bwana. Sasa na kama amekutana nacho hapa. Sasa ni kwamba miamba waliwasweka wote. Twendeni kituo cha polisi. Nyie mnaendeshaje gari huku mmelewa? Afu tunawahoji mnajifanya wajuaji sana. Sasa mtaenda kukipatapata huko kituo cha polisi. Aisee uweze amini kwamba Femi na wenzake bwana waliweza kukamatwa bwana. Aisee na moja kwa moja akapelekwa wapi? Wakapelekwa kituo cha polisi. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba afande akawa mfeja amewakalisha na kana wahoji kuwa kwa nini wanaendesha gari huku amelewa bwana, na wanaendesha gari bila nini? Bila leseni. Papo ni hatari sana kuendesha gari huku akiwa amelewa, na mwisho wa siku aweze kuwasababishia ajali watu wengine wenye hawana hata hatia bwana. Sasa moja kwa moja ni kwamba kina bidada hapa wakawa naomba tu msamaha aweze kufanya aweze kusamehewa, lakini mshikaji akasema ni hapa inabidi tuwatembezee kwanza bakola, tuwatembezee kichapo kwanza akili wakae sawa, maana tulikuwa tunawahoji wanajifanya wenyewe wajuaji, wanatuita sisi maskini si kalungu yeye. Sasa ngoja tuweze kuwaonesha kazi bwana, inabidi waweze kuwapigia wazazi wao simu moja kwa moja, wazazi wao waje wajibu mashtaka hapa. Wanawezaje kuachia watoto wao waweze kuendesha magari huku wamelewa na wakati hawana hata leseni? Inabidi wafanye waweze kuwapigia wazazi wao waweze kufika hapa haraka bwana. Na ukumbuke kuwa watoto ni yatima bwana, hapo walipo hawana nini? Hawana wazazi bwana. Ambaye mtu anamtegemea hapa ni nani? Ni yule mwanamama ambaye yuko zake wapi? Yuko zake Marekani bwana. Na wenyewe walifanya kama siri, kama beba gari la mwanamama na kama ameenda nalo kula bata. Sasa ona kinachoenda kuwakuta sasa, aisee, inakuwa ni balaa hadi sio poa Bwana. Basi bwana, baada ya muda ilibidi bidada Femi aweze kumtwangia nani, kumtwangia simu shangazi yake bwana, na aweze kumuelezea kila kitu kilichoweza kutokea hapa. Maana ndio hivyo ni kwamba anahitajika kituo cha polisi ili hao waweze kufanya, waweze kutoka bwana. Maana gari lililotumika ni gari lake na hao hapa wameweza kufanya, wameweza kuleta matatizo bwana. Uweze amini kwamba bidada Gata hapa kana naomba msamaha aweze kufanya, aweze kuachiwa bwana. Maana anajua kuwa shangazi yao akitimba hapa, hey, itakuwa kipengele hadi sio poa bwana. Na shangazi yao ni mkali hadi sio poa bwana. Lakini afande akasema mimi siwezi nikawaacha bwana. Inabidi shangazi yenu aje hapa ndiye aweze kuwatoa, mimi siwezi nikawatoa hata kidogo bwana. Akasema please, tunakuomba mpate kututoa bwana, tunakuomba mpate kutusaidia. Sasa siwezi nikawasaidia, maana nyie mnacheza na serikali bwana, mnaendeshaje gari bila kuwa na leseni eh? Sasa please tunaomba jamani, ndio siku ya kwanza tulikuwa tumetoka siku ya leo jamani, please naombeni muweze kuturuhusu tuweze kwenda wapi, tuweze kwenda nyumbani. Lakini haikuwa hivyo bwana. Siwezi amini kwamba mafande waliwashikilia hadi sio poa bwana. Na uweze amini tunakuja upande wa pili tunaona kuna chopa hapa inatimba bwana. Na aliyekuwa ametimba alikuwa ni nani? Alikuwa ametimba bishangazi bwana kutoka Marekani, na aliweza kufanya na aliweza kuwasili hapa kituo cha polisi, na mafande akaweza kumuelezea kila kitu kuwa wamewakamata mabinti kwa kosa kuweza kusababisha ajali huko barabarani bwana, na walikuwa wanaendesha gari bila nini, bila kuwa na leseni na walikuwa wameelewa bwana. Siwezi amini kwa bishangazi alikasirika, akasema nyewe wapuzi kudariki zenu, mlichukua gari langu si ndio? Alafu mmechukua vitu vyangu vya thamani, mmechukua mawigi yangu mmeyavaa kudariki zenu nyie. Sasa mama jamani, please naomba upate kutusamee mama. Na hawa watoto wanajeuri sana, tunawahoji eti wanatuambia wenyewe ni watoto wa matajiri. Akasema unasemeje? Akasema ndio yule pale ndiye alikuwa anasema ni mtoto wa tajiri. Sasa Femi, wewe ndio kusema hivyo kweli? Wewe ni mtoto wa tajiri? Akasema sasa kudadeki, kwa taarifa yenu inabidi muende jela. Mimi siwatoi wala cha nini. Na waacha muendelee kusota huku kujela bwana. Siwezi amini kwamba walipiga magoti. Sasa please mama, tunakuomba. Tunakuomba mama bwana upate kututoa humu bwana. Tunakuomba. Sisi hatuna mtu mwingine mwenye anaweza kufanya, anaweza kututoa huku jela bwana. Ni wewe pekee ndio unaweza kufanyaje? Unaweza kututoa. Tunakuomba mama, na sisi tunakuahidi kuwa hatutarudia tena kufanya vile tulivyofanya bwana. Siwezi amini kwamba aliomba msamaha, lakini mwanamama akasema hapana bwana afande, hao inabidi waweze kwenda jela, waende wakajifunze. Maana watoto hawa wapuzi kweli hawa. Aseni kwa mwanamama kama ametoa tu kauli ya mwisho kwa watoto waweze kwenda wapi? Waweze kwenda jela bwana kwa kosa ile yenye ameweza kulifanya. Aisee, naomba mwanamama ni kaki kinoma noma. Akasema afande wapeleke jela huko hao. Aisee, na baada hapo ni kwa mwanamama akawa ameondoka zake bwana. Na afande akamwambia basi kama mama yenu ameshindwa kuwatoa, basi sisi hatuna budi, inabidi tuweze kufanya, tuweze kuwapeleka jela bwana. Siwezi amini kwamba walilia kinoma noma. Walilia. Walikuwa wanaomba msaada lakini hakuna mtu wa kuweza kuwasaidia, maana ndio hivyo ni kwa mwanamama mwenyewe ni kaksi kinoma noma bwana. Na aligoma kabisa kuweza kufanya, kuweza kuwasaidia. Na alikuwa anataka moja kwa moja aweze kufanya, aweze kwenda jela bwana. Tunakuja upande wa pili tunamuona mzee bwana kama ametulia zake bwana. Lakini mzee akawa anashangaa namuona mwanamama anakuja peke yake. Wakati mzee alitarajia labda mwanamama atakuja na nani, atakuja na watoto. Akamwambia mbona umewacha watoto kule, inabidi uje nao watoto. Hivi kwani unaacha watoto kule jela? Unafikiri kule jela ni kuzuri wewe? Akasema unasemaje mpuzi, ni watoto wako wale? Sasa sio watoto wangu, lakini kumbuka wale ni watoto wenye tunaishi nao hapo ndani. Akamwambia mimi wale sio watoto wangu na ndio maana nimewaacha kule. Wangekuwa wananisikiliza mimi wangefanya vile walivyofanya. Wamebeba gari langu mimi, wameenda kupatisha ajali huko. Afu niweze kuwatoa mimi naacha kule kule. Akasema sio vizuri unavyofanya hivyo mke wangu. Unafanya nini hivyo? Akasema sio vizuri kivipi? Akasema inatosha mke wangu. Sio vizuri, wale ni watoto wadogo. Na wale ni watoto wanakosea tu. Sio vizuri kuwafanyia unavyowafanyia wewe hivyo. Inabidi uende ukawatoe kule jela. Kule jela sio kuzuri mke wangu. Kwani kiasi gani cha fedha cha kuweza kuwatoa wale pale hadi ushindwe kuwatoa? Pesa si unazo wewe? Na kumbuka kuwa yule Femi ndio mlisi wa hizi mali zote. Ni mali za wazazi wake hizi. Nishakwambia usilitaje jina la Femi hapa. Sitaki kabisa ulitaje jina la Femi. Yaani ukilitaja jina la Femi mimi najisikia kichefuchefu, najisi kutapika. Naomba mpate kuniacha. Akasema ulimwahidi kakako kuwa utamtunza Femi. Utamfanya Femi aweze kuwa na maisha mazuri. Hivi kweli ndio ahadi yenye ulimwahidi kakako hii? Wewe unafikiri kakako anajisikiaje kule kwenye yupo? Hajisikii vizuri hata kidogo bwana, unavyomtesa mtoto wake. Unamnyanyasa mtoto wake. Na hii yote imetokea kwa sababu yako wewe. Unanyanyasa wale watoto, umekuwa ukiwabania sana. Ndio maana ameamua kufanya vitu vya namna ile. Kwa sababu gani unakuwa na roho mbaya sana mke wangu? Mimi nakushauri kuwa mke wangu, imetosha. Hivyo ulivyofanya inatosha mke wangu. Usiendelee tena kufanya vitu vya namna hiyo. Hebu mkabidhi Femi mali zake, ameshatimiza miaka 18 sasa ni mtu mzima yule. Na ujitoe kwenye hii dhambi mke wangu. Mwisho wa siku utahukumiwa wewe mke wangu. Hakuna mtu mwenye atakuja kusaidie. Mzee alijitahidi sana kumwelekeza mke wake bwana, lakini ndio hivyo ni kwamba mke wake ni nyang'ao hadi sio poa bwana. Yeye alichokuwa anataka moja kwa moja aendelee kushikilia mali za nani, aendelee kushikilia mali za wazazi wa nani, wazazi wa bidada bwana. Na hakutaka kumsikiliza mzee hata kidogo bwana. Akamwambia mimi hizi mali siwezi nikamwachia wala cha nini, na hizi zitaendelea kuwa mali zangu. Nishakwambia hizi mali ni mali za kakaangu. Kwa hiyo kama ni mali za kakaangu ni mali zangu. Nakumbuka mimi ndo ninayesimamia kila kitu, na nilikuonya kuwa sitaki uingilie masuala yangu mimi na Femi. Haya ni masuala yangu mimi na Femi, sio masuala yako wewe. Naomba usiingilie. Na mimi wale watoto siwatoi. Akasema mimi naenda kuwatoa. Kama wewe huwezi kuwatoa, basi moja kwa moja mimi naenda kuwatoa. Mimi siwezi nikaruhusu wale watoto waendelee kubaki kule jela, afu mimi niendelee kukaa humu ndani. Akamwambia kama unaenda kuwatoa basi wewe mwenyewe uondoke kwenye hii nyumba. Sitaki nikuone. Kama unawatoa wale watoto ondoka naye kwenye Kwenye hii nyumba sitaki nikuone, nenda kaishi nao huko. Wewe unaitia una huruma sana za kuweza kuwatoa, nenda kawatoe. Mzee akasema hamna shida, mimi nitaondoka na nitakuacha peke yako kwenye nyumba, mimi nitaenda kuishi na wale watoto. Akasema sawa, kama mmeamua hivyo basi hamna shida, ondoka zako bwana. Sasa ni kwa mzee alichukua maamuzi magumu kuwa yeye ataenda kuwatoa kina Femi na mwisho wa siku ni kwamba atafanyaje, ataweza kuishi nayo bwana. Na kana anaondoka na mwacha mwanamama pale bwana. Uweze amini kwa mwanamama hali yake kabadilika pale pale. Sasa ni kwamba kana anajishika kifua. Haya. Sasa moja kwa moja ni kwamba mwanamama kama amedondoka zake chini. Mzee ilibidi arudi, mke wangu, mke wangu shida ni nini bwana? Mke wangu hebu amka. Sasa uweze amini kwa mwanamama alikata moto pale pale. Moja kwa moja ilibidi mzee aweze kufanya, aweze kumpeleka mke wake hospitalini bwana. Sasa uweze amini kwamba mzee baada ya muda ilibidi afanyeje, aweze kuwatoa kina Femi kule jela na kana naomba msamaha wa kile kitu walichoweza kufanyiwa na mama yao bwana. Sasa na moja kwa moja ni kwamba Femi naye pia aliweza kuomba msamaha bwana kwa kile kitu chenye ameweza kukifanya bwana, kwamba yeye ndiye aliyeleta matatizo hayo yote bwana. Sasa lakini mzee alimwambia usiwe na shida bwana, na kingine ni kwamba mama yenu yuko hospitalini bwana. Kila mtu akawa anashangaa, mama yuko hospitalini kwa sababu gani? Yuko hospitalini, shida ni nini mpaka yuko hospitalini? Basi moja kwa moja ni kwamba mzee ilibidi amwambie kuwa mama yenu ana tatizo la figo bwana, kwamba figo yake moja imefeli. Akasema kivipi figo yake moja imefeli? Inawezekanaje? Akamwambia ndio hivyo bwana, kwa hiyo inahitajika figo moja ili aweze kufanya aweze kuwa sawa bwana. Sasa uweze amini kwa bidhaa kaamka akasema hapana bwana, inabidi niende nikamsaidie. Nende nikamsaidie shangazi yangu. Moja kwa moja ilibidi aweze kufanya aweze kutoka na aenda akafanya aenda akamsaidie shangazi yake bwana. Sasa ni kwamba hapa Agnes pamoja na nani na Agata akawa anashangaa. Yaani mpuzi kudariki tunateseka kila siku na naye tutesa ni yule mama, bado moja kwa moja nenda kumtolea figo. Mambo gani tena? Huyu amechanganyikiwa huyu. Akasema yeye achana naye bwana, huyo atakuwa amechanganyikiwa. Yaani mtu anatutesa kila siku tunateseka. Amepata matatizo huko, baada ya kumwacha afe, yeye anaenda kumtolea figo. Mambo gani haya? Sasa ni kwamba Agnes pamoja na Agata walikuwa wamemind kinoma noma bwana. Sasa na uweza amini baada ya wiki mbili kuweza kupita, tunamuona mwanamama bwana yuko sawa. Sasa ni kwamba aliweza kufanyiwa operation na bidada moja kwa moja alifanyaje? Aliweza kumtolea figo bwana. Sasa ni kwamba mwanamama akawa anaendelea vizuri hadi sio poa bwana. Sasa na leo hii moja kwa moja ni kwamba Femi pamoja na nani pamoja na Agata pamoja na bidada hapa aliweza kutimba kwa ajili ya kuweza kumuomba mwanamama msamaha, maana alikuwa amefanya makosa hadi sio poa bwana. Sasa lakini uweze amini kwamba mwanamama naye pia aliwaomba msamaha waweze kumsamee bwana, na kana ahidi kuwa saizi yeye amebadilika na hata wanyanyasa tena kuanzia leo hii bwana. Sasa wawe huru kwa chochote wanachotaka kukifanya bwana. Kwa mwanamama aliweza kubadilika bwana baada ya kugundua kuwa alikuwa anakosea sana alivyokuwa ananyanyasa hao watoto wa kike bwana. Na ukizingatia kuwa hata alivyokuwa ameumwa moja kwa moja ni kwamba bidada hapa ndiye alikuwa amejitolea kwenda kufanya kwenda kumtolea figo bwana. Sasa kwa aliona moja kwa moja vile alivyokuwa anafanya alikuwa anafanya sio vizuri bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba mwanamama kama amemuita pale Femi na akawa anamwambia Femi, naomba upate kunisamehe kwa kile kitu nilichoweza kufanya, nilichoweza kukifanya. Na kingine nakushukuru sana kwa kuweza kuokoa maisha yangu bwana. Mimi sikutarajia kuwa wewe pekee ndio utaweza kufanyaje, utaweza kunichangia mimi figo bwana. Maana nijua mimi moja kwa moja naenda kupoteza maisha kutokana na vile nilivyokuwa nakufanyia. Lakini Femi akamwambia usijali bwana shangazi, unajua wewe ndio mtu wa pekee, wewe ndio familia yangu pekee uliweza kubaki. Kwa hiyo nisingeruhusu uweze kufanya uweze kupoteza maisha bwana. Hasa kikweli nakushukuru bwana, naomba upate kufanya uweze kunisamehe. Na leo hii moja kwa moja mimi nakukabidhi kila kitu cha wazazi wako bwana. Ni kwamba hizi mali zote unazozionaga hapa, manyumba haya, magari, kampuni, vyote hivi sio vya kwangu bwana. Vyote hivyo ni wazazi wako ndio waliniachia mimi niweze kufanya niweze kukupatia wewe baada ya kuwa mtu mzima bwana. Kwa hiyo nimeona moja kwa moja niweze kukukabidhi kila kitu, wewe ndio uweze kufanya uweze kukiongoza. Maana mimi hapa nipo sina kitu chochote bwana. Sasa sikuweza kukuambia mapema, leo hii ndio nataka nikwambie kila kitu, kwa hizi mali sio za kwangu, hizi mali ni za wazazi wako. Bidada akawa anashangaa bwana, kumbe ni tajiri mkubwa tu na alikuwa hajui kuwa yeye ni tajiri bwana. Ni vile tu shangazi yake alikuwaga amemficha bwana. Sina uwezo amini kwamba shangazi akawa amempa nini? Akawa amempa dokumenti zote bwana, hatimiliki zote za kila kitu. Asini kwa bidada akawa anaangalia pale, anakuta kweli bwana kwamba mali zote zimeandikwa kwa jina lake, kwa yeye ndio mlisi mwenyewe bwana. Asini kwa bidada alishangaa kinoma noma. Huku shangazi analia hadi sio poa bwana, maana hizi mali alitaka ajichimbie yeye, hakuweza kumwambia bidada chochote bwana. Asini kwa bidada alikuwa analia, yani siku zote ameteseka, amenyanyasika, kumbe yeye ndio tajiri wa hizi mali zote bwana. Alikuwa ananyanyaswa kwenye hii nyumba, kumbe hii nyumba ni ya kwake bwana. Sasa kwa bidada alikuwa analia hadi sio poa, hakuamini bwana kwa yeye ni tajiri mkubwa sana hapa nchini. Na uweze amini baada ya miezi kadhaa kuweza kupita bwana, tunamuona mzee hapa kama moja kwa moja ametimba kwenye nyumba ya bidada bwana. Sasa ni kwamba bidada aliendelea na maisha yake na maisha yake yakawa yako poa hadi sio poa bwana. Ni kwamba sasa bidada ni tajiri hadi sio poa bwana. Kwa mzee moja kwa moja alikuja kumuomba msamaha hapa bidada kwa kutokuweza kumwambia ukweli kwa yeye ni mmiliki halali wa hizi mali bwana. Kwa sababu gani? Mke wake alikuwa hataki kabisa aweze kumwambia bidada chochote bwana. Lakini bidada ambaye mzee, usiwe na wasiwasi bwana, mimi ninachoshukuru nimeweza kutambua ukweli na mimi nimeshamsamehe shangazi na pia nimekusamehe wewe bwana, usiwe na wasiwasi. Na chochote utachokuwa unakihitaji mzee, usiwe na wasiwasi bwana, mimi niko tayari kuweza kufanya kuweza kukupatia. Sasa ni kwa mzee alikuwa anafurahi kinoma noma, maana ndio nilikuwa bidada alimwambia chochote anachotaka. Basi moja kwa moja amwambie bidada, bidada afanyeje? Atampatia bwana. Si unajua tena bidada saizi ana pesa hadi sio poa bwana. Sasa na uweza amini kwa bidada kuweza kuacha nani? Kuweza kuacha marafiki zake bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba siku ya leo hii alikuja kuambia kuwa yeye hapo alipo ni tajiri saizi hadi sio poa bwana. Sasa na moja kwa moja ni kwa bidada akamwambia wafanyakazi kuanzia leo hii inabidi waweze kufanya waweze kuachana na hii kazi ya kuweza kufanya kazi ndani bwana. Kwa moja kwa moja ataishi hapa na watakuwa nini? Watakuwa familia bwana. Sasa uweze amini kwamba alishangaa kinoma noma bwana. Sasa ni kwamba Bidada akamwambia ndio hivyo, ni kwamba sasa nyinyi mtakuwa familia yangu na nitatafutia kazi za kufanya na mtakuwa mna maisha mazuri hadi sio poa bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba kawa nakumbatiana pale, na uweze amini kwamba walikuwa ni watu wenye furaha kinoma noma, na kama ameondoka zao pale kwenda kuenjoy bwana sasa. Basi moja kwa moja ni kwamba kawa na enjoy bidada pamoja na wenzake na maisha yao ni mazuri kinoma noma bwana sasa. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.